Karibu sana, karibu sana mtazamaji wangu, habari ya wakati huu. Nikukaribishe sana katika chaneli yetu pendwa. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii na kama wewe ni mwenyeji, karibu sana. Naitwa Tabibu Lois na ninaamini katika sheria ya nguvu za asili na sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Na katika chaneli hii, mpendwa mtazamaji ambaye ni mgeni, tunatumia home remedies, tiba za nyumbani, tiba ambazo zinapatikana jikoni kwako, tiba ambazo zinapatikana sokoni, tiba ambazo zinapatikana katika maduka ya dawa za asili yaliyo karibu na wewe, katika minada, popote pale utazipata. Na hatubagui dini ya mtu. Nikukumbushe mpendwa mtazamaji, uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe Mbudha, uwe Mhindu, wote tunaishi katika universe moja, katika ulimwengu mmoja, na tunatumia element nne za ulimwengu, yani hewa, maji, moto na udongo. Utapata element nne. Kwa hiyo hata uwe dini gani, uwe dhehebu gani, lazima utazitumia hizo element nne za ulimwengu, na ndio zinafanya wewe uishi. Ikikosekana element moja lazima ufe, mpendwa mtazamaji. Kwa hiyo leo nitafundisha jinsi ya kumkomesha mtu anayeharibu wafanyakazi wako. Unakuta umetoa wafanyakazi vijijini ama umewasafirisha kwa gharama kubwa, na wanapofika unawafundisha kazi vizuri kabisa mwaka mmoja miwili, halafu anajitokeza mtu anawaiba kwa nguvu. Naona nilipigiwa simu na mama mmoja. Huyu mama yuko katika mkoa fulani hapa Tanzania, ana hoteli restaurant. Kwa hiyo anachukua vijana kutoka vijijini ama wasichana, anawaleta pale, anawatrain kwa miezi 6. Halafu mama mwingine naye akafungua hoteli restaurant jirani yake pale pale, halafu anakaa anawashawishi vijana wa huyu, anawachukua wafanyakazi wa huyu ambaye alitangulia, anawachukua tena, anawachukua, yani ana mdomo ni mbabe, yani anajifanya anajuana na wakubwa nini. Sasa nitakufundisha element moja ambayo itakusaidia, na hii utaifanya hata kwa mama mkwe. Unakuta mama umezaa kijana, kijana umeteseka nayo, umemsomesha kwa shida, halafu anakuja anaoa kama mwanamke ambako hakataki wewe ukanyage pale, hakataki ndugu wa mume wake wakanyage pale. Pia utafanya element kama hii. Yaani mtu yoyote ambaye umemteseka naye, umepata naye shida, alafu anakuja mtu anajiingiza pale katikati kukuharibia, kuharibu ofisi yako, kuharibu maisha yako, kuharibu maisha ya watoto wako, utafanya element hii hii. Utatakiwa uwe na chupa tupu, chupa tupu ya maji kama hii. Hii ni chupa tupu. Halafu hakikisha unakuwa na picha zao. Katika ulimwengu wa sasa hivi jitahidi sana kuwa na picha, inaweza kukusaidia muda wote, hata mtu akupiga tukio kakusaidia kumweka kwenye mitandao. Halafu utaifungua hii chupa, utatoa hii karatasi yenye maandishi, utaifungua hii chupa hivi. Ukishaifungua utachukua picha zao. Huu ni mfano wa picha. Kwa mfano sasa ziko picha mbili, hizi ni karatasi mbili, lakini sasa wewe uchukue picha, utazikunja, weka katika hii chupa, utadumbukiza ndani ya hii chupa namna hii. Kwa mfano hizi ni picha zao, jitahidi sana upate picha. Halafu utachukua pilipili pepe, pilipili. Nenda soko lolote, kuna pilipili zile nyekundu. Usichukue ile hata kama ni hizi pilipili za kisasa ambazo tunazitumia sana kwenye masoko, hakikisha inakuwa nyekundu. Zile pilipili kali za kuweka kwenye kachumbari iwe na rangi nyekundu. Chukua pilipili hata 5, zitwange, zikrashi zile unazitwanga, halafu weka ndani ya hii chupa. Chukua na maji, weka maji nusu chupa, hakikisha picha zote zinafunikwa na maji. Kwa hapo tumeweka vitu vitatu, mtazamaji wangu, tumeweka picha, weka picha za watu wote ambao wanakuvuruga kichwa. Na hizi remedy, mpendwa mtazamaji, usije ukafanya kwa kumuonea mtu, labda kwa chuki zako binafsi. Hakikisha anakuwa amekuchokoza, kwa sababu ukizifanya kwa kumuonea mtu, universe inaweza ikarudisha kwako. Naona Mungu anaangalia moyo wako na vitu vyote unavyoona vimeumbwa na Mungu. Kwa hiyo weka maji kama nusu chupa, kisha picha zote zimefunikwa na kuna pilipili, halafu ifunge hii chupa. Utamwambia, utasoma kitabu cha Zaburi kama wewe ni Mkristo. Mimi ni Mkristo, najua zaidi Biblia. Zaburi sura ya 7 mstari wa 15, amechimba shimo, amelichimba chini sana, akatumbukia katika handaki aliyoifanya. Madhara yake yatamrejea kichwani pake na dhuluma yake itamshukia utosini.
Zaburi sura ya 7 mstari wa 15 na 16. Kama wewe ni Mkristo nenda kasoma huo mstari. Kwa hiyo utaanza kuendelea hii chupa kwa siku 40 mfululizo, huku unatikisa. Mwenyezi Mungu, huyu jirani yangu, huyu mkwe wangu, huyu mama mkwe au mtu yote anayekorofisha amenichimbia mashimo, ananigombanisha na mwanangu, ananigombanisha na wafanyakazi wangu. Mwenyezi Mungu nakuomba wasipatane. Kama hii ilivyo pilipili ilivyo kali na kugombanisha na wagombanisha watu wao, utakuwa unanuia kwa siku 40 mfululizo. Hakikisha wakati wa kunuia, unapomaliza kuinuia usiifungue, ifiche sehemu yenye giza, na usije ukaifungua mpaka uhakikishe wamegombana, wamepigana, wameachana. Sasa watakapopigana, yule mfanyakazi anaweza akarudi kwako, au mtu yote aliyekufanyia ubaya anaweza akarudi kwako, msamehe. Akisharudi kwako kamsamehe, ifungue sasa hii chupa, mwaga maji yake kwenye shimo la takataka. Lakini kama wasiporudi ama wasipogombana, endelea kutikisa hivi mpaka wagombane. Mara nyingi muda wa chini kabisa huwa inachukua wiki 6. Itategemea na nguvu iliyoko ndani yako na imani iliyoko ndani yako, kwa sababu Mungu anajibu kulingana na imani kubwa iliyoko ndani yako, na imani isiyo na matendo imekufa. Kwa hiyo unatamka neno la Mungu. Kama ni Muislamu tamka surati, kama ni Mbudha au Mhindu angalia surati ambayo inaonyesha jinsi ya kumwambia Mungu aingilie kati. Unaposoma neno la Mwenyezi Mungu kwa dini yako yote, Mungu anajibu haraka sana. Kwa sisi wa Kristo, Biblia inasema Mungu analiangalia neno lake ili alitimize haraka. Asante kwa kunitazama mpendwa mtazamaji, naitwa Tabibu Lois. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa hiyo ulioko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074085. Na ukiwa Tanzania pia ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Ukiwa nje ya Tanzania pia tunatuma dawa kokote duniani. Nje ya Tanzania, nje ya Afrika utapokea dawa ndani ya siku 7. Ndani ya Tanzania utapokea dawa ndani ya siku 2. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2 tu, utapona, utakula kila chakula. Mara nyingi mashuhuda wa magonjwa wengine huwa hawapendi shuhuda zao niziweke, ndio maana mara nyingi siweki sana shuhuda. Lakini pia ninazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa kizazi, fibroids, dawa yenye uwezo wa kuondoa uvimbe wa sentimita 7, inatibu ugumba kama uzai, vivimbe vyote kwenye vifuko vya mayai, kuzibua mirija, kubalance homoni, kansa ya kizazi, kansa za matiti. Ni dawa ya aina moja. Unatumia dozi yangu kwa muda wa wiki 4, unapona kabisa. Una magonjwa ya zinaa, UTI sugu, PID sugu, dozi ya wiki 2 unapona kabisa. Tunayo dawa kwa ajili ya kushusha presha. Kwa wewe ambao unasumbuliwa na presha kali, ipo dawa inatibu kwa muda wa mwezi mmoja, presha inashuka, inakaa kawaida. Kama presha imeshaleta madhara, imepanua moyo ama umepigwa stroke, inachukua dozi miezi 2. Lakini huyu mgonjwa wa moyo na stroke lazima awe na mtu wa kumsimamia kunywa dawa. Tunayo dawa pia kwa ajili ya kushusha sukari. Kama hujaanza dawa kabisa yoyote, ukianzia kwangu moja kwa moja unapona kabisa. Kama ulishaanza dawa kwingine kote, tunaishusha ndani ya mwezi mmoja, inakaa nomo 4.5, ila usije ukaishtua kwa soda wala pombe. Na tunazo dawa kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa vinauma sana. Tunazo dawa kwa ajili ya matezi ya kooni, matonsils, kansa ya koo. Kwa upande wa kansa, wahi mapema kabla damu haijaisha, na kutibu kwa muda wa mwezi mmoja unapona. Dawa za magonjwa ya kinywa na meno. Tuna dawa kwa ajili ya macho, macho yanayowasha sana, macho yanayoshindwa kuona mbali au karibu, au vinyama vinavyoota hapa kwenye jicho leupe hapa kuelekea jicho jeusi. Tunazo dawa pia kwa ajili ya figo, kusafisha figo, ini na bandama. Wai mapema kabla hazijafeli. Wakati mwingine ikifeli sana figo huwa kama tunabahatisha bahatisha hivi. Na tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Kwa hiyo ambao una shida ya mifupa, hasa lamba, ile mifupa ya mgongo inaitwa lamba, inayounganisha uti wa mgongo na kiuno. Hii mara nyingi inawapata pia sana wagonjwa wa presha na sukari. Kwa hiyo ukiwa na shida ya lamba, pima presha yako, pima sukari. Kama unavyo vyote, tunatibu vyote, mifupa na presha. Na pia tuna dawa kwa ajili ya magoti, mtu anashindwa kuchuchumaa na kusimama, dozi ya wiki 3. Tunazo dawa pia kwa ajili ya magonjwa yote ya mfumo wa damu, magonjwa yote ya ngozi. Tunazo dawa kwa ajili ya masikio, tunazo dawa kwa ajili ya watu waliotumia madawa ya kulevya, bangi, sijui nini, mtu amechanganyikiwa, lakini huyu ni lazima awe na mtu wa kumsimamia kunywa dawa, anatumia dozi yetu kwa muda wa mwezi mmoja. Na mwisho kabisa tunayo dawa kwa ajili ya mvuto mkali, utapendwa na kila mtu.
Hii dawa ya mvuto mkali sana inaitwa Triple K KKK, dawa yenye mvuto mkali sana, utapendwa na kila mtu, utaingia popote, inavuta pesa, itafanya ukichoma pia inafanya mtu akufikirie sana. Kama na mpenzi wako anataka wanakuwaza, mtoto wako watoto ishakusahau. Lakini mara nyingi unapoona umesahaulika sahaulika, unachukiwa, huwa mara nyingi unakuwa na mikosi. Kwa hiyo tunatumia dawa hii, lakini pia ni dawa ya mvuto mkali sana wa pesa na mali. Hii dawa ya Triple K walioitumia wengi wanaifahamu, lakini pia hii dawa ni ulinzi. Hata kama unaenda mahali popote itakulinda na ajali, iwe ajali za uchawi, iwe ajali za mikosi. Unachotakiwa kufanya ni kuipaka tu. Ajali za kupigana na watu, umeenda na mahali mtu anakuchokoza makusudi anakupiga, tumia Triple K. Akikuona hivi anakuogopa, hawezi hata kukusogelea, mpendwa mtazamaji. Na dakika 10 tayari, huwa sipendi kwenda zaidi ya dakika 10. Na ipo dawa ya limbwata. Unaona mpenzi wako anakusumbua, badala ya kuletea maukimwi, akuletea kansa za tezi dume, kansa za kizazi, mtulize kwa limbwata. Tunamtuliza na tulia kabisa. Lakini pia tunayo dawa ya kuharibu hii limbwata, tunaiharibu. Unaona mpenzi wako anateseka, ndugu yako anateseka, mtoto wako anateseka, anampenda mtu ambaye hapendeki, yuko kama kichaa, lakini bado anampenda. Hiyo mara nyingi anakuwa amepigwa limbwata. Kwa hiyo tunaiharibu, ni dozi ya siku 7 tu. Na ninapokuwa ninaiharibu hii dawa, tunashauri safiri kidogo kama mwezi mmoja. Unatumia huko uliko. Kila unapoanza kumfikiria wewe unainywa. Kila unapoanza kumfikiria unakunywa kama chai. Nakupa nusu saa tu, mawazo yote ya kumfikiria yanaisha. Basi mpendwa mtazamaji wangu, kwa leo niishie hapa. Naitwa Tabibu Lois. Naamini katika sheria ya nguvu za asili na sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Amini kuwa akili yako ni sawa na sumaku. Kile unachokiwaza na ukakitamka, alafu lazima kitatokea. Mara nyingi mtu awazavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Biblia Takatifu inasema hivyo. Mungu akubariki sana. Usisahau kulike, share na kusubscribe. Bye.